Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, jana ilikuwa ni siku ya mama ambayo inaadhimishwa duniani kote, yani kila sehemu ilikuwa ni trending kuhusiana na mama. Fahamu vile mama zetu ambavyo wamepambana na sisi na nini, kwa hiyo wana siku yao pia, siku ya mama, ukitoa siku ya wanawake na nini, ila ilikuwa ni siku ya mama duniani. Na siku hiyo pia watu mbalimbali wakiwemo watu maarufu pia waliweza kuweza kuitumia kwa kuweza kushare pictures za mama zao na nini na kuweka kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine walikuwa waki share pictures za mama yeyote ili mradi tu aweze kuweza kuwawakilisha wa mama ama mzazi hasa wa kike. Diamond Platnumz ni mmojawapo aliyefanya hivyo, alishare picture ya mama lakini si mama yake, ila ni mama wa mtu mwingine, ila aliamua kuweza kuishare kwa kuwawakilisha kina mama wote duniani, na akaandikia ujumbe mzuri tu kwenye ile picha na vitu vingine ambavyo pia viliweza kuandikwa hapo. Lakini mbali sasa na Diamond Platnumz kuweza kufanya hivyo, Tanasha Donna ameitumia hiyo siku ya mama duniani pia kuweza kumshukuru Diamond Platnumz kwa zawadi ya mtoto ambaye yuko naye kwa hivi sasa. Na kufahamisha mengi zaidi, kama tayari ulishakwisha kuingia kwenye orodha ya watu wengine ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi, basi nikwambie big respect kwako, ila kwa wewe ambaye bado hujaanza kufikiwa nazo, hebu fanya kusubscribe, au kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kuifuatilia Dan B TV, basi bonyeza neno subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Uko na mtu poa sana. Mimi hapa ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. And how you doing? Sawa. Sasa big story ilikuwa ni kuhusiana na siku ya mama duniani kama ambavyo nimekuambia, na Diamond Platnumz ni mmoja wa watu mastaa, watu maarufu ambao pia aliamua kuweza kushare picha yake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao hakumposti Mama Dangote, lakini picha ambayo aliiposti iliweza kuwakilisha kina mama wote wenye watoto ama kina mama wote ambao wamekuwa wakiendelea na malezi ya kuweza kuwalea watoto wao. Diamond Platnumz aliiposti picha moja hivi ambayo inamwonyesha mama amebeba matofali alafu amembeba mtoto wake nyuma mgongoni, lakini kichwani amebeba matofali. Nafikiri kupitia kwenye kurasa mbalimbali za Instagram au niseme mitandao ya kijamii kwa ufupi, utakuwa umekutana na picha tofauti tofauti za kina mama. Hizi zote zinamuelezea mama jinsi gani ambavyo anapambana na nini kuweza kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini hakusahau kabisa wewe mtoto wake, ama hawezi kumsahau mtoto wake. Diamond Platnumz akaandika ujumbe ambao huu ulikuwa ni kwenda kwa kina mama wote, na akaandika kwamba asante mama yangu. Kwanza aliandika kwamba happy Mother's Day to all the mothers around the world. Alafu akaandika asante mama yangu, Mama Dangote, kwa kunizaa na kunilea. Asante mama wa watoto zangu kwa baraka ya watoto. Mwenyezi Mungu awajalie kila lenye heri, lakini pia azilaze pema peponi roho za wamama wote ambao wametangulia. Alafu akamalizia akaandika, tafadhali kama unampenda mama yako andika I love you mama. Ndivyo ambavyo aliandika Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Zingatia kuna neno ameliandika hapa, anasema asante kwa mama wa watoto zangu, yani kina mama ambao wameweza kumpa watoto, kwa maana ya Zari the Boss Lady hapa tutamzungumzia, lakini pia tutamzungumzia Hamisa Mobetto hapo ndani, lakini pia wa mwisho lazima tutamzungumzia Tanasha Donna, na ndiye ambaye anataka kuweza kumzungumzia zaidi kuliko wengine wote ambao Pengine Diamond Platnumz amewazungumzia japo hakuweza kuwa mention, lakini hivyo ndivyo ambavyo amesema, asante mama wa watoto zangu kwa baraka ya watoto. Tanasha Donna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare ujumbe kwenye siku hiyo ya mama duniani na amemshukuru Diamond Platnumz kwa mtoto ambaye anaye ama kwa kuweza kumpatia zawadi ya mtoto. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwake kwanza Tanasha Donna, na kuonyesha kwamba ni kitu kikubwa, akaona sio kesi kama atashukuru ama kuweza kutoa shukrani zake kwa zawadi hii ya mtoto na ameidedicate kwa Diamond Platnumz, japokuwa ilikuwa ni siku ya mama duniani, lakini yeye ameamua kuwa hivyo tofauti, ama aliamua kuweza kuonyesha utofauti huo na ujumbe ambao Tanasha aliweza kushare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ulikuwa unasomeka hivi, japokuwa ilikuwa ni kwa lugha ya Kimombo, lakini nitajaribu kuweza kuitafasiri au kuiconvert kutoka kwenye lugha hiyo ambayo yeye ameweza kuiandika, alafu nipeleke kwa lugha ya Kiswahili ambayo nafikiri wengi ndo tutaelewana zaidi, ama kwa tulio wengi tunaweza kuelewana kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiandika. Ameandika anasema kwamba, ama kwa tafasiri ambayo sio rasmi sana, alisema kwamba macho yangu makubwa ya thurungi hutua haraka sana na pia nafurahishwa na upendo. Alafu akaandika, kaendelea kusema kwamba najivunia kuwa mama yako, unanifanya kuwa mtu bora kila siku. Ninaomba kwa Mungu kwamba ukue kuwa mtu mzuri, lakini pia mnyenyekevu na mtu ambaye atakuwa na mafanikio, lakini pia mtu mkarimu, na muhimu zaidi Mungu anaogopa ama kwa vile ambavyo utakuwa unavifanya inaweza ikawa watu wakakuogopa. Na akaendelea kuandika kusema namshukuru baba yako kwa kunibariki na wewe pia mtoto wangu Naseeb Junior, nitakupenda kila wakati. Halafu akaandika akasema kwamba na ninafanya kila kitu kwa uwezo wangu kuweza kukulinda. Alafu akamalizia akaandika happy Mother's Day to all the beautiful mothers in the world. Ndivyo ambavyo ameshare Tanasha Donna ujumbe huo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo nimeweza kukusomea. Amesema kwamba muhimu zaidi Mungu ataendelea kuweza kukuongoza, lakini pia ninamshukuru baba yako kwa kunibariki zawadi hii ama kwa kuweza kunibariki wewe. Yani uwepo wa Naseeb Abdul Junior anamshukuru sana Diamond Platnumz kwa hicho ambacho kiliweza kutokea ama kwa alama hiyo ya mtoto. Kwa hiyo imekuwa hivyo, na naweza kusema kwamba siku hiyo yeye aliamua kuweza kuifanya iende hivyo kwa kuposti picha ya mtoto wake Naseeb Abdul Junior, na Diamond Platnumz amezungumziwa humo ndani, lakini pia Diamond na yeye kwenye ujumbe wake amezungumzia pia watu ambao wana watoto wake, yani ukizungumzia mama wa watoto zake ni pamoja na Tanasha Donna. Kwa hiyo Diamond Platnumz pia ameendelea kuombea heri kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuweza kuwapa afya njema na kuendelea kuweza kuwalinda wote kwa pamoja, lakini pia wakina mama wote duniani kwa siku hiyo ya jana. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana, ama naweza kusema kwamba imefanyika jambo kubwa sana, yani ukilinganisha pia na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kwa kipindi cha hapa katikati kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Naweza kusema kwamba Diamond Platnumz pengine ni mtu ambaye anashinda vitu vingi sana. Yani wakati mtu anaweza akawa anamfikiria tofauti na jamaa akaja kivingine kabisa, yani mambo yakabadilika kabisa. Ndivyo ilivyo kwa Diamond Platnumz, na ndivyo ambavyo aliweza kufanya kwa siku ya mama ama siku ya kina mama duniani. Una kumbukumbu vizuri siku ya wanawake alichokifanya pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kwenda na matukio ama ni mtu ambaye anakwenda na wakati. Unamtazamo upi? Maoni yako ni yapi? Andike halafu mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Lakini wacha nikukumbushe muda huu, kama bado hujajiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Dan D TV, uweze kufanya hivyo, jiunge kwa kusubscribe ili uendelee kuweza kufikiwa na information nyingi za kiburudani za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Unakuwa free sana ukiwa pale Instagram pamoja na Twitter, ukinifollow au kunimention natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh for more comments, na mimi nitapita na kila ambacho utakuwa umeweza kuniandikia, pia naweza kufanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kuniambia kupitia hapo. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.